Dhidi ya Nsingizini Hotspurs, Swaten hapa nyumbani na mchezo weekend hii na pengine tutamtazama mnyama Simba labda akienda kufuzu hatua ya makundi, nini ambacho anapaswa kukifanya kwa Nsingizini Hotspurs?
Kwanza mimi naamini mnyama tayari, yani shughuli yake kashamaliza ya ushindi wa goli 3 ugenini.
Okay.
Ni ushindi mnono ambao kashatanguliza mguu mmoja kwenda kwenye hatua ya makundi, na anakwenda anarejea nyumbani, uwanja ambao yeye ni machinjio. Ameshapata matokeo kwa timu nyingi tu katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Amezifunga timu kama Kaizer Chiefs, lakini Al Ahly ashaifungwa pale, Wydad Casablanca, RS Berkane. Kwa hiyo sio uwanja rahisi. Wapinzani wengi ambao wamekuwa wakienda pale wanapokea vichapo, na hizi timu ambazo zinatoka huu ukanda wa kusini mwa Afrika, Orlando Pirates kashafungwa pale bao 1-0, Kaizer Chiefs kashafungwa goli 3, lakini Gaborone United amepata sare na Jwaneng Galaxy alipata ushindi pale, UD Songo alitoka sare. Kuna namna baadhi ya timu kutoka kusini mwa Afrika zimekuwa zikisumbua Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kuna mazingira mengi ambayo huwaga yanatokea kwamba Simba akishafanya vizuri mechi ya kwanza akiwa ugenini huwa ana relax akirudi nyumbani. Nitakukumbusha kwenye ile mechi dhidi ya UD Songo, Simba alivyotoka sare Msumbiji, walivyorejea Dar es Salaam, waliamini kwamba hii game ni rahisi kwa sababu tumefanya vizuri ugenini. Mwisho wa siku wakaja wakashangazwa hapo, wanatoka sare 1-1, UD Songo anakwenda kwenye hatua inayofuata. Mechi nyingine dhidi ya Jwaneng Galaxy, Simba anashinda 2-0 Botswana, wanakuja hapa Dar es Salaam, Simba anafungwa 3-1, anaondoshwa. Kwa hiyo utagundua kwamba timu ngumu ambazo Simba amekuwa akikutana nazo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Al Ahly, Orlando Pirates, lakini pia Kaizer Chiefs, Berkane, Wydad, amepata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ni mechi ambayo determination ya wachezaji, lakini akili zao, namna ambavyo wanajua kwamba hii ni mechi ngumu, lazima tupambane tupate matokeo. Ila kuna zile mechi ambazo wakiona kwamba tayari wamefanya vizuri ugenini, wanavyorudi nyumbani wana relax. Kwa sasa wanatakiwa kujiandaa vipi? Namna ya kujiandaa ni kwamba matokeo yale ya ugenini japokuwa ni mazuri, 3-0 ni matokeo mazuri, hawatakiwi kuyazingatia kwa kiasi kikubwa. Wanatakiwa mechi ya Benjamin Mkapa waichukue kama mechi ambayo wanaanza upya ili waweze kufanikiwa kupata matokeo mazuri, kwa sababu mnaweza mkawa mmepata matokeo mazuri ugenini, lakini kutokana na kurelax kwenu mkaja hata mkafungwa 1-0. Mnaweza mnapita ndio kwenda kwenye hatua ya makundi, lakini mwisho wa siku performance yenu ya nyumbani haikuwa bora. Juzi kwenye ile raundi ya awali Simba walishinda ugenini Botswana 1-0 dhidi ya Gaborone United. Wanarejea hapa Dar es Salaam wanatoka sare ya bao 1-1. Kwa hiyo utagundua kwamba Simba katika zile mechi ambazo, katika zile timu ambazo sio majanti wa soka Afrika, akishafanya vizuri ugenini, akija home ana relax. Kwa hiyo hicho kitu hakitakiwi kuwepo. Kwa hiyo kwenye namna ya maandalizi, psychologically wachezaji wanatakiwa kuambiwa, benchi la ufundi, wachezaji na hata viongozi kwamba ni kweli tumefanya vizuri ugenini, lakini hapa Benjamin Mkapa mashabiki wetu wamekuja kututizama, tunatakiwa kucheza mpira mzuri, tupate matokeo, mashabiki wafurahi ili timu iende kwenye hatua inayofuata kibabe. Kwa hiyo hilo naamini ndo wanatakiwa kujiandaa zaidi, lakini kwenye swala la wao kwenda makundi sioni kama kuna ugumu kwa sababu tayari wamepata matokeo mazuri ugenini, lakini psychological wanatakiwa kuheshimu mchezo wa marejeano pia.
Sawa. Tunaenda kuwapata wadhamini wetu wa Kamba Kamba Tena ambao ni Farasi Mile ambao wako hapa kwa ajili ya kutupa sisi hapa nafasi nyingine ya kuendelea kupambana katika shughuli zetu za kila siku tukiwa na usafiri ambao ni hakika, salama na upo vizuri kabisa. Ni Farasi Mile pekee na hawa hapa.
Wewe safari za kijanja zipo Farasi kwa bei nafuu, salama na punguzo kubwa la bei la asilimia 30 katika kila safari uendayo na Farasi. Unataka
Taslim ni wewe mwenyewe unachukua. Hii credit ni nini? Nimepata maswali mengi. Ni ukiwa unasafiri na Farasi Mile pekee, pekee ni nukuliwe vizuri. Ukirequest ama ukiinstall app ya Farasi, wewe Shekilindi Hamza ambaye unatusikiliza na kutazama hapo live YouTube, na wengine wote ambao mnatutazama live hapo YouTube, nikwambie tu kwamba ukiwa na application ya Farasi pekee, ukiweza kusafiri labda kutoka hapa Tazara labda mpaka Mlimani City, inaweza kuandikia pale kiasi kadhaa, umenielewa eh? Kisha kuandikia hicho kiasi kadhaa, ukifika pale ukalipa, basi kwenye kile kiasi ulicholipa kuna kahela unarudishiwa. Ushai kuona hicho kitu eh? Ni Farasi ndo kipo, unarudishiwa kahela fulani. Kwa hiyo ukijikuta umesafiri wiki nzima, unaweza kuta pale una 20,000 kwa safari.
Safari 25 ni 10,000, safari 35 20,000, safari 15 7,000.
Wow. Imagine.
Na kwa vijana tu ambao hawana mambo mengi, yani anaenda kazini na kurudi nyumbani, hizo safari 15 kwa wiki anafikisha vizuri tu.
Alafu kuna watu ni wananili tu, ni watalii.
Ila ukiwa mtu wa eka eka, mtalii aiza kabisa.
Mtalii. Na vijana wa Dar es Salaam wamechangamka bwana. Yaani vijana wa Dar es Salaam nyumba ambazo wamepanga kutumia muda wa kulala nyumbani ni mchache. Si unanielewa?
Unaweza ukaa umekaa wiki nzima hujaonana na jirani.
Na ndio maana ipo Dar es Salaam. Uja nyumbani.
Unarudi unaingia usiku unaondoka asubuhi, yani hivyo hauonani hata na majirani.
Yeah. Yeah. Kama ukiwa ni mtu wa heka heka na unafanya hichi kipindi cha Bao la Asubuhi, wewe ndo nyumbani, wewe na nyumbani ndo hamtopatana.
Unaulizana wewe upo? Nipo. Kabisa.
Yeah. So ukiwa mtu wa heka heka, Farasi wamekukava.
Na eka eka sio kwa ubaya, ni eka eka za kipambanaji.
Wewe unawezaje kuishi Dar es Salaam bila kuwa na michongo ya hapa na pale?
Ni ngumu.
Ni ngumu. Kwa hiyo Farasi Maili wamekukava. Ukiambiwa njoo kuna deal chap, wewe unaondoka mapema tu.
Mapema tu.
Sawa. Hao ni farasi ambao tuko nao ndani ya Bao la Asubuhi, kampa kuhakikisha kwamba umefuzu kwenye hatua inayofuata.
Msimamo wangu wa Simba ni ule ule. Hawa kocha kuwaburudisha mashabiki kwa mpira mzuri isiwe kipaumbele. Kipaumbele ni Simba ipate matokeo kama ilivyofanya kwenye mechi iliyopita dhidi ya Nsingizini kule nchini Eswatini. Na kumbuka mechi ile iliyopita Simba kipindi cha kwanza hawakucheza vizuri sana kwa maana ya kucheza soka safi la kuvutia. Kipindi cha pili timu ilivyokuwa inapata goli la pili, confidence iliendelea kupanda, wachezaji wakawa wako comfortable, wakatafuta goli la tatu, wakawa wanatafuta nafasi zingine wanatengeneza. Confidence ilikuwa inaendelea kupanda na ndio ikaleta soka safi. Kwa hiyo mimi kwangu naamini matokeo yalikuwa na mchango mkubwa kipindi cha pili kwenye mechi ya Simba kuwafanya wachezaji wacheze wakiwa wako free pasina kuwa na pressure kubwa, kwa sababu walishaona wana mtaji wa goli tatu. Kwa hiyo timu ilikuwa inacheza comfortable kipindi cha pili kuliko ilivyokuwa kipindi cha kwanza, na yale ndio matokeo ya hiyo kauli yangu kwamba focus na matokeo kwanza kabla ya kutaka kuwaburudisha mashabiki, kwa sababu ukisema ucheze uwaburudishe mashabiki, kwa mfano mechi ile ya kwanza ya Simba na Nsingizini kule, kama Simba kipaumbele chao kingekuwa kuanza kucheza vizuri kwanza, basi wangejikuta timu inaingia kwenye pressure, kwa sababu matokeo yangekuwa hayaji, wana struggle kutaka kuweka mpira chini muda mwingi, wacheze wafurahishe mashabiki. Lakini badala yake walichagua kipindi cha kwanza watafute goli wakapata, licha ya kwamba hawakucheza kwa kuvutia. Kipindi cha pili wanapata goli la pili, goli la tatu, unaiona timu imeseto, inacheza vizuri, soka la kuvutia linakuja lenyewe, kwa sababu tayari wachezaji wamepata magoli, sasa wana confidence, hawana pressure, wanacheza wakiwa wako huru. Kwa hiyo kwangu mimi hata kwenye mechi ya marejeano hapa Tanzania, Nsingizini watakapokuja wanakuja wakiwa hawana cha kupoteza, watataka kuifungua mechi, wafanye majaribio, wawe wanaenda kwa golini kwa Simba. Lakini mimi kwangu maoni yangu ni yale yale, Simba wa focus kwanza na matokeo, kwa maana ya kwamba kwenye wakati ambao Nsingizini wanatafuta matokeo, Simba na wao wanatakiwa walazimisha wapate matokeo vile vile. Ikiwezekana Simba wawe wa kwanza kupata goli hapa Tanzania, hiyo itawafanya wale Nsingizini wawe frustrated, watapagawa, watataka kuanza kushindana na Simba ili kupunguza idadi ya magoli, kwa sababu wapo tayari watakuwa wako nyuma goli 4. Kwa hiyo hicho kitakachowasukuma kwanza kutoka nyuma wacheze wakiwa huru, ndiyo nafasi ya Simba kuendelea kuwakandamiza, na watajikuta wanarudi tena kwenye rhythm, watacheza soka la kuburudisha watu, kwa sababu tu watakuwa hawana pressure, tayari wana mtaji mkubwa wa matokeo. Mimi naamini Simba wa mguu mmoja tayari uko hatua ya makundi, Na kama mguu wa pili basi ni nusu ya nyayo imeshakanyaga ndani, bado nusu ambayo mimi kwangu naamini itatokana na nidhamu ya Simba watakayokuwa nayo kwenye mchezo wao wa pili hapa marejeano. Wale Nsingizini wanajua licha ya ugumu waliopata kwenye mechi ya kwanza wakiwa nyumbani, lakini wanajiona kuna nafasi walizipata wakiwa wako nyumbani ila hawakuzitumia. Hicho ni kitu ambacho kinaongezea hali ya wao kujiamini kwenye mechi yao marejeano hapa dhidi ya Simba. Wakija waje kwa tahadhari, lakini wanaamini kabisa inawezekana wao kupata magoli wakiwa hapa ugenini. Jambo ambalo mimi naamini Simba wakiwa na nidhamu wana uwezo wa kulikabili, kwamba kwenye nyakati ambazo Nsingizini wana mpira, Simba watatakiwa wawe na nidhamu ya kuangalia Nsingizini wana approach ya namna gani. Najua approach ya mechi waliocheza kule kwao itatofautiana na hapa, mikakati watakayokuja nayo itakuwa tofauti. Kwa hiyo mwalimu Dimitar atatakiwa kuitazama kwanza timu itakapokuwa inacheza ya Nsingizini kwanza, arespondi immediately kulingana na namna ambavyo wapinzani wake wanacheza. Mimi naamini Simba ana uwezo wa kwenda kuimaliza mechi hiyo kiukubwa zaidi hapa Dar es Salaam, na ninaamini kama Nsingizini watakuja kichwa kichwa, wanaweza wakajikuta na hapa pia wanapoteza kwa idadi kubwa magoli, licha ya kwamba wanacheza na Simba ambayo bado ipo kwenye ujenzi, ndio kwanza mwalimu anatengeneza msingi kwenye timu, lakini confidence ambayo watakuwa wako nayo wachezaji wa Simba kwa sasa, naamini wana uwezo wa kupata matokeo mazuri mbele ya Nsingizini. Kupata matokeo ya goli 3-0 away, na historia ambayo Simba wanaijua iliwahi kuwakuta kwa Jwaneng Galaxy hapa, Simba wanaamini kabisa hakuna namna ambavyo wataishinda mechi hii. Lazima wawe na nidhamu, lazima wacheze kwenye rhythm ambayo itakuwa inaendana na wapinzani wao. Kwa hivyo mimi naamini mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi kwa sasa ni namna gani anaweza akawafanya wachezaji wake wa Simba waje na sura tofauti kwenye mechi ya marejeano dhidi ya Nsingizini. Wawe Nsingizini katika sura waliomuona nayo Kibu Denis, sura wameona nayo Morris Abraham, sura walioiona ya Jonathan Sowah, ya Naby Keita, yule Nangu, kina Rushain, Kapombe, Mpanzu, wote wanatakiwa kuja tofauti kwenye mechi ya marejeano, wasiwe predictable. Unajua, miongoni mwa vitu ambavyo wachezaji wa Nsingizini sasa hivi watakuwa wanaaminishwa ni kuitazama Simba ilivyowafunga iliwafungaje. Kwa hiyo wao watakuja wamejiandaa. Kwangu mimi naamini Simba wachezaji wakija kiutofauti kwenye staili ya kucheza, naamini Nsingizini wanaweza wakakutana na surprise kubwa pia hapa wakiwa nyumbani kwa Simba.
Sawa, tukiachana na hivyo.